Sikiliza.
Nimemsikia.
Kwa tutajaribu sasa, kazi yangu mimi na diwani ni kujaribu kupush ili ipatikane mapema na kazi ifanyike. Yuko wapi mheshimiwa diwani? Mheshimiwa diwani.
Sawa. Sasa niombe kabisa kutakuwa na hali ya uhaba, basi ili pambanieni sana kwa sababu sisi sasa hivi pambanieni sana.
Wala usio na wasiwasi. Niliwaambia kwenye mkutano wangu ulikuwepo, nimekuja kufanya kazi.
Mimi ndo mwenyekiti wenyewe wa kijiji na naomba itekelezeke.
Sawa? Na niliwaambia nitakuja kushukuru, nitakuja na wakuu wetu hawa kutoka wilayani ambao wana maswali. Sio mnipe mimi swali afu mimi niende nikaulize afu nirudi tena mniambie kingine nirudi kule. Tunamaliza hapa hapa, inabaki ufuatiliaji. Sawa jamani?
Basi nishukuru kabisa.
Asanteni sana.
Tutakupa mwanamke mmoja kuoa.
Labda na mimi Matumbi, nipe.
Mheshimiwa, mimi bwana naitwa Chande Mohamed Machaka, ni mkazi wa kijiji cha Liomanga.
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini hata hivi mheshimiwa, sisi tuna migogoro ya ardhi kati ya tarafa ya Miteja na tarafa
Miteja sio
ya Miteja.
Ngumi na Mayuni.
Kata ya Mingumbi na Namayuni ambayo tarafa.
Hiyo ni kata ya Mingumbi, hiyo ndio tarafa ya Miteja hiyo. Sasa tuna migogoro mikubwa sana. Hiyo migogoro toka 2010 na
Sasa hilo naomba niwasaidie kitu kimoja. Nilikuwa nimepata kuhusu na Mayuni na Mingumbi. Nilikuwa nije na DC. Lakini wakati tuko njiani akapata uzuru akaitwa sehemu nyingine. Lakini tutakuja kulitatua hilo. Sawa jamani. Hilo swala ni bila DC. Tutakuwa tunakuja tunaondoka, tunakuja tunaondoka. Sababu niliambiwa walikuja wapimaji wasio wakapima wakapotea tena. Sawa. Sasa DC atakuwa na majibu na ana uwezo wa kuamua kwamba kifanyike vipi kupatikana jawabu. Sawa.
Basi kwa nyongeza ya hilo, hivi sasa ile kesi ipo kwa mtendaji wa kata. Tulikwenda kuwakamata wale mabwana ambao waliwekeza mashamba makubwa hilo eneo ambalo tunalogombea. Kwenda kuwakamata wale, walikuja na kusema na kwamba sisi bwana tupo sasa hivi tumekabidhiwa hii eneo na serikali na Mbondo.